Mtazamaji wa Mnyasa Media, tuko hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo umeweza kutamatika kwa Simba kupata sare dhidi ya Azam FC. Naungana na Mnandi Junior kwenda kusikiliza ana lipi la kusema. Bwana Mnandi, mambo vipi?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa karimu, tuko salama, tumemaliza game salama pamoja. Mchezaji wetu mmoja amepata injury, ametoka mapema tu. Kikubwa na nimwombee dua apone kwa haraka, sababu bado tuna mechi mbili ambayo tafu hapo mbele ya safari. Kwa binafsi matokeo ya leo tumeyapokee kama wana Simba, tusiyapokee tofauti, tuyapokee vizuri, sababu mpira ulikuwa game iko wazi, imeonekana kila mmoja amecheza, mechi imeenda kutoa pacha. Kwa hiyo binafsi game ya leo ilikuwa inaonekana mapema, kwa sababu walitangulia, tukaenda tukafanya comeback, tukaweka goli la kusawazisha na tukapiga chuma ya pili. Lakini yote kwa yote mchezo umeisha salama. Tuwapongeze Azam, tuwapongeze, wamecheza vizuri, wameonyesha mchezo mzuri, na hii ni kuonyesha ishara kwamba tunakoelekea tunaenda kuonyesha vitu vizuri zaidi.
Bwana, goli la kusawazisha kwa Azam, yani kuweka aggregate ya 2-2, kuna mtu yoyote ambaye anastahili kupewa lawama?
Lawama hakuna, ndio mchezo wa mpira. Yaani siku zote huwezi kufungwa bila kufanya makosa. One mistake one goal. Wao wamefanya makosa tumewaadhibu. Na sisi tumefanya makosa wametuadhibu. Kwa hiyo niseme tu kwamba game ya leo ilikuwa tough game. Yaani leo Azam wamecheza mpira, na kama Azam wangekuwa wanacheza mpira huu siku zote, leo wasingekuwa hapa walipo. Niliwaambia mapema kama kweli mnacheza hivi msingekuwa hapa mlipo, lakini wanakamia wanapocheza na timu zile kubwa wenzao, lakini mechi nyingine wanacheza mpira wao matenganati. Nimeona mechi yao na Pamba, nimeona mechi yao dhidi ya Coast, mpira mbovu kabisa, lakini leo wanaonesha mpira mzuri kabisa. Kama mngekuwa mnacheza kila siku mngekuwa mko wapi? Kwa binafsi niwaambie tu, wataendelea kutuonesha ushindani sisi na kutupa dira kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Wao watazidi kubaki kupiga mark time, kwa sababu mechi yao ni mbili tu, ya Simba na Yanga basi, zilizobaki zote wanacheza mpira wao wa kitoto. Mpira wa leo ndio mpira atakao wacheze kutokana na performance ya klabu yao, lakini wanacheza kwa mpira mbovu kabisa. Lakini leo wamecheza mpira mzuri, wametuonyesha ushindani. Wapi kwenye mapungufu tutaenda kuongeza ili mradi kuhakikisha tunaenda kufanya vizuri kwa mashindano ya kimataifa. Na swala la ubingwa bado liko pale pale. Kuteleza kwa leo, kutoa sare hakutusababishi sisi kutokwenda kuchukua ubingwa. Anasema ubingwa uko pale pale. Tufocus kwenye mechi mbili zinazofuata, dhidi ya Coast na dhidi ya mtani wetu tarehe 8 hapa. Tunamaliza shughuli hapa Benjamin Mkapa.
Lakini Mnandi, vile ambavyo nakufahamu uko tofauti sana hivi sasa. Bila shaka kama umepanic hivi kutokana na haya matokeo ambayo mmeyapata leo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hailikuwa tarajio lenu, mlitegemea leo kuchukua alama tatu, lakini imekuwa tofauti na bila shaka hili jambo limekuumiza sana.
Lazima linumize, na mchezo wa mpira wa mguu lazima ukubali matokeo. Mpira umechezeshwa, na mimi nimpongeze Arajiga leo amepambana kuibalance mechi, ameweza kuibalance mechi. Imekosa kuwa na kadi nyingi, lakini angetaka kutoa kadi nyingi leo wengi wangechezea umeme. Kwa hiyo binafsi nampongeza, nampa maua yake. Leo amechezesha kikubwa. Arajiga leo amechezesha kikubwa. Nampongeza, aendelee kupambana hivi, atakuwa mwamuzi bora katika ardhi ya Tanzania siku za usoni, na mechi za kimataifa tutamuona mbele zaidi. Sio kwenye chani tu, wala atachezesha mechi nyingi za kimataifa za Champions League pamoja na shirikisho. Lakini kama atajilei basi ataendelea kubaki hapa hapa, aendelee kufanya kazi nzuri kama aliyoifanya leo. Lakini matokeo wana Simba ametuumiza, lakini ni sehemu ya mchezo, tukubali, tujipange kwenye mechi zijazo. Bado tuna mechi nyingi, huu ni wakati wa kuendelea kujipanga kwa ajili ya mashindano mengine, kwa sababu wenzetu hawana mechi nyingine yoyote, mashindano yao ni haya tu. Kwa hiyo mechi ya leo hatukucheza na Azam tu peke yake, tunajua tuna vita kubwa, tumecheza dhidi ya watani wetu. Matokeo ya leo kwao wanachukua ni sehemu ya chachu kuelekea kutetea ubingwa wao, lakini sisi tunaambiwa bado kutetea ubingwa wao bado ni ngumu, bado tunao, kwa sababu naamini tunapokuja kukutana nao tena tukiwagonga shughuli tumemaliza. Yaani tukiwagonga shughuli tumemaliza, na wao pia wanaenda kukutana na huyo huyo Azam. Leo wakumbuke kwamba wao na wao watie nywele zao maji. Walifungwa pale Chamazi, sisi tumetoa sare mechi ya kwanza tuliwafunga Zanzibar. Wao binafsi wa Azam tumechukua pointi 4 kwao, lakini wao wameshachukua pointi 3 Azam kwa Yanga Africans, wao hawajapata pointi. Wao wajipange mechi ya pili ambayo itachezwa Chamazi, pale wanakufa. Kama Azam atapiga mpira huu, hatoki pale Kiamba Mkumbe, anapigwa tena kwa mara nyingine. Anapigwa pale pale kwa mara nyingine. Kwa hiyo mimi naamini ubingwa bado upo mikononi mwa Simba. Huyu alotubania sisi leo, naamini na yeye ataenda kumkazia tena pale vile vile. Na sisi tunamkanda vile vile. Kwa maana yake ubingwa wa Simba bado upo leani. Kwa wana Simba tusivunjike moyo. Sawa, sare hii ni sehemu ya mchezo, kwa sababu bado mpaka leo tunatamba tumepoteza mechi moja tu kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo binafsi timu yetu bado iko bora, imenionyesha kwamba hii ni Simba.
Bwana, mabadiliko ya kocha David Fadlu kumfanyia Che Malone Fondoh dakika zile za awali kabisa kipindi cha kwanza ndio kumepelekea Simba kugharimu kupata sare ya 2-2 dhidi ya Azam FC siku ya leo.
Ngoni tupige basi moja.
Hapana, hapana, kwa sababu hata Chameleone Fondo yupo, tunafungwa goli kipindi cha kwanza na yeye yupo dakika zile zile za mapema, dakika ya kwanza. Kwa binafsi mabadiliko yake hakukuwa na shida yoyote pale. Mambo yalikuwa sawa sawa. Kwa mimi naamini tu ni mechi imekuwa tafu, kila mmoja akapambana, kapata kile alichostahili. Leo Azam na wapa maua yao wamepambana. Na kama wangekuwa wanacheza hivi nakwambia, saa hizi wasingekuwa pale walipo. Na wangeendelea kushindania ubingwa kwenye nchi hii, lakini kutokana na wao wanacheza mechi mbili tu, na ndio maana wanaweza kushindania ubingwa. Wangekuwa wanacheza mechi zote wasingeweza kushindania ubingwa. Kwa hiyo mimi naamini binafsi kama Azam FC wangekuwa wanacheza mpira wangekuwa mbali sana, ila kwa sababu mpira wao wa kitoto wanakamia timu kubwa tu. Baada hapo wanaenda wanapiga mark time. Leo wamekaza na Simba wamepata sare.
Fresh mzee. Fresh.
Kesho wanaenda kucheza na Kiamba Mkumbe wanafungwa huko.
Nini tena mzee?
Kwa hiyo unaona kabisa wao ni mechi zao hizi. Lakini mimi niwaahidi tu, wao wametupa changamoto, wametuonyesha kwamba tunaelekea ni wapi na nini tunaenda kukifanya kwenye mashindano ya kimataifa.
Unakusia. Fresh eh? Sijaizima.
Ligi ni uhakika, sina wasiwasi.
Si hapa ikoni.
Naamini mapema sana tunachukua ubingwa tunarudisha kabatini.
Pale uko unasikia mwanzo?
Ukiangalia Simba hivi sasa mna kazi ya ziada ya kufanya kileleni, japo tayari mechi ya leo imeharibika.
Basi ushakataa. Yes, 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 yes. Eh? Akapela, akapela, akapela.
Pengine Young Africans au ama nyinyi mumfunge tarehe 8 mwezi wa 3.
Akapela, akapela. Sauti ya nje.
Hilo linawezekana Bwana Mnandi Junior mkarejea tena kileleni na kuongoza msimamo wa NBC Premier League.
Sina mashaka, sina hofu hata kidogo. Msimu huu Simba ni bingwa. Yaani kombe lolote likiwa jipya lazima alichukue Simba, afu wengine wachukue yuzi. Washazoea vitu vya hawezi kutumia vitu vipya. Kwa hiyo hii ya leo wao watafurahi kama walifurahi ile iliyotokea kule Fountain Gate, sawa?
Ulivyo mpira ndio ulivyo, kuna mpira kushinda.
Na hii waendelee kufurahi, wachapishe na jezi tena hii ikiwezekana. Sawa, wachapishe na jezi na hii ikiwezekana, lakini tuna uhakika ubingwa ndani ya Msimbazi. Yaani hauna ubishi. Tunajua wametumia nguvu kubwa, sawa, kwenye hii game na watatumia nguvu kubwa kwenye dabi, lakini hiyo mechi hiyo ndio ya kimkakati zaidi. Yaani watapigwa kwa roho mbaya mno.
Mimi nasema Azam
Yaani hizi pointi zilizopotea hapa hizi mbili tunaenda kuzirudisha kwenye mechi yao siku ya tarehe 8.
na Simba ni
Nina uhakika, sawa, nia ninayo, uwezo ninao na nguvu ninayo.
mechi nzuri sana. Na nashukuru sana kwa walipocheza wachezaji wa perform vizuri mchezo.
Tuna uhakika. Wao tunajua kuna kambi washaenda kuweka huko, wakatuvulie samaki huko walikokwenda huko.
Nashukuru uwanjani na
Sawa, lakini tuna uhakika ubingwa lazima tuchukue. Hatujaandaa timu kwa ajili ya mashindano madogo, tumeandaa timu kwa ajili ya mashindano makubwa. Kwa hiyo naamini hicho wanachokifanya wao na sisi tunakifanya.
Simba na Yanga, mpira ni Simba na Yanga ni dabi ndote ambaye mtu wote anaweza shinda, Yanga au Simba.
Wakitoa nguvu sisi tunaweka. Msimu huu Simba bingwa. Wewe tunza maneno yangu.
Tarehe 8 kutakuwa na ubaya ubwela.
Na utaweza kuiona Yanga iko ina perform vizuri, lakini kwenye matokeo ya dabi inakuwa haina mwenyewe.
Sio ubaya ubwela, udugu mala, kila mtu alee mwanage. Sio ubaya ubwela, udugu umala, kila mtu alee mwanage.
Ngumu na
Yaani kila mtu alee mwanae. Hakuna undugu tena hapa. Naamini wafanye wanachokifanya sasa, washaenda kuweka kambi Mafia huko. Na sehemu nyingine tunawaahidi tarehe 8 watakanyaga hapa. Wamewasaidia Azam ili wapate hata sare wamepata. Lakini tuwaahidi sare hii ndio inatengeneza chachu kubwa kuelekea kwenye mechi yao. Tunawakanda.
Kwani sare ya leo ya Azam FC imeweza kusababishwa na klabu ya Young Africans?
Ya, na wao walishiriki kwenye sare ya leo.
Mimi tena nyumbani pale.
Sababu tunajua wana vita kubwa na sisi tunajua hilo.
Mimi nitaenda kunani hizi, nitaenda kuja nyumbani tena kuangalia kompyuta.
Sawa? Kwa tulijua kabisa mechi imebadilika, lakini mechi tulikuwa tunashinda vizuri tu. Lakini mechi imebadilika kutokana na wao walipambana kuwasaidia. Lakini tunawaambia wao wamewasaidia, lakini wakawe wakijua bado na wao waandae nywele zao, wataenda kukutana na Azam huyu ambaye kawakanda. Sisi tumeshachukua pointi 4, wao hawajachukua hata pointi 1. Wajiandae pale Chamazi kupigwa kwa mara nyingine. Yaani ubingwa wetu unapitia kwa huyu huyu Azam. Ubingwa wa Simba daraja ni huyu huyu Azam. Leo wamemsherekea Azam, lakini huyu ataenda kuwahukumu pale Chamazi. Watamuona mchungu huyu huyu. Walihama uwanja kwa sababu ya Azam hawa, lakini leo wamewasherehekea, wamekuwa ndugu zao. Mashabiki wa Azam zaidi ya 200 walikuwa uwanjani. Azam wana mashabiki wao na watu wa wapi? Mtu ana miaka 30 40 anawatoa wapi? Hawa ni viamba mkumbe walikuwepo. Sasa tuwaambie leo wamewashangilia, lakini hawa ndio wataenda kuwahukumu pale siku ambayo wanahukumiwa.
Lakini Bwana Mnandi, bado unapeleka shutuma zote kwa klabu ya Young Africans wakati hivi leo mmecheza nyinyi Simba dhidi ya Azam FC. Kwa nini unapeleka lawama kwa klabu ya Young Africans?
Mimi sipeleki lawama, ila mimi nawapongeza kwa sababu nao wanapambana, wana vita kubwa, hawana mashindano mengine zaidi ya haya. Mashindano yao ni ligi kuu na FA ya ndani, kimataifa hawamo. Lakini hii si imetupa chachu kwa ajili ya kuendelea kuiandaa zaidi timu yetu kwa ajili ya mashindano makubwa juu kule. Lakini ubingwa ni uhakika. Kwa hiyo mimi naamini wao wanaendelea kufanya vita yao, ila waendelee hivi hivi, lakini sisi tunao. Waendelee hivi, ila sisi tunao, na kuahidi tarehe 8 utakuwepo na tutahojiana hapa. Lazima wafe.
Bwana, nikutakieni kila la heri na shukrani sana.
Nashukuru sana wana Simba, tuwe pamoja, tufocus katika michezo ambayo inafuata. Ubingwa bado mali ya Simba Sports.